Ile karatasi ya kuingia kwa choo.
Tissue paper.
Yes.
We.
Kwa Kiingereza inaitwa tissue paper. Kwa Kiswahili?
Oi.
Kipanguziri.
Uko sure?
Kipanguzio.
Tissue.
Tissue.
Sana sana hata gazeti ndio huwa natumia sana sana. Sasa pesa ya tissue paper sijaipata.
Hujaipata pesa ya tissue paper?
Pesa ya tissue paper ndio nakosanga.
Mideyah Digital Media, smart strategy, creative delivery.
Yes, it is what it is, what it comes, what it does, what it happens. Yes, kama kei kama kawa unasemaga vipi? E bana, cha mtu huliwa na mtu, ilhali chuma kinaliwa na kutu. E bana, kila siku tunasemaga vipi? E bana, nafsi ziko tofauti. Cha muhimu ni kusomana ndo tuwekana juu ya mstari mjini. Inakuwa vipi mtazamaji wa Mideyah Digital Media? And of course it's another amazing day. Leo hii tukiwa ndani ya Syokimau hapa Katani Road. And of course when you see me Adentel, yes, tuko kwenye another amazing epic episode ya Street Edition. And leo hii of course Street Edition zangu mostly zinakuwaga za kujifunza Kiswahili, na leo tunaupiga mwingi sana, na swali la leo tu ni rahisi. Of course kila mtu ameweza kuitumia, tunaitumiaga daily. Hichi kitu kipo katika nyumba zetu, kipo katika hoteli, yani ukosi kutumia. Naongelea nini? Naongelea tissue paper. So leo tunaua, tunapiga ua. Kwa Kiingereza tunasema tissue paper. Kwa Kiswahili tunasema nini? Kaa nami Adentel, tujifunze mengi. Yes sir. Yes, and of course as I'd said earlier on, niko na bazoo mmoja hapa amazing, ameweza kuvalia jezi ya timu kubwa. Timu gani bro?
Team Man U.
Man U.
Eh, Man
Namba ngapi kwa table bro?
Number 9.
Si saba?
Si saba.
Asa, Sawa.
Number 9.
Unaitwa nani?
Nicholas Kiheti.
Nicholas Kiheti.
Yeah.
Hii mambo?
Poa.
Unaitwa?
Sheila.
Sheila. Hey bro, mambo?
Poa poa.
Hey, naona umevaa eh? Umevaa kofia for the Christmas.
Yeah, ni because it's Christmas. So lazima watu wajienjoy na lazima tung'are. Hata kama pesa hakuna, ni kujienjoy tu.
Amazing sana. Sasa hebu nikuulize unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Timo.
Timo.
Yeah.
Uko tu na jina moja kaa kijiko bro.
Oh, naitwa Timothy Ushindi.
Ah, asante. Ushindi.
But nickname ni Tim.
Tim.
T I M M.
Asante.
Kabisa.
Sema niko yere.
Niko yere.
Niko yere.
Niko yere.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Cyrus Masila.
Cyrus?
Masila.
Asante. Cyrus, unafanyaga nini?
Mimi nafanya kazi ya biashara ya kuuza nyama.
Nyama.
Yeah.
Nyama gani? Ya punda, ya
Nauza nyama ya ng'ombe, kuku, mbuzi na pork.
Na pork.
Eh.
Asante.
Yeah.
So Cyrus, mimi niko na swali.
Yeah.
Unajua tissue paper?
Yeah, najua tissue paper.
Unaitumiaga?
Yeah, naitumia.
Oh.
Yeah.
Tissue paper. Sana sana hata gazeti ndio huwa natumia sana sana. Sasa pesa ya tissue paper sijaipata.
Hujaipata pesa ya tissue paper?
Pesa ya tissue paper ndio nakosanga.
Mimi nataka leo ukipata swali yangu nikupee hiyo pesa ya tissue paper.
Oh, niache kutumia nini, Gazeti.
Gazeti. Yes.
Ah, sawa, niulize swali.
Yeah. So kwa Kiingereza inaitwa tissue paper. Kwa Kiswahili?
Oi.
Kwa Kiswahili
Eh.
Tissue paper.
Yes.
We. Tissue paper. Kipanguzio.
Tunaita tissue paper kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili? Hiyo sijui.
Hujui?
Maana wewe sijui.
Huwezi hata jaribu.
Eh, tissue paper. Ile karatasi ya kuingia kwa choo. Ama ni gani?
Ndio kwa Kiingereza inaitwa tissue paper, kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili.
Eh. Eh,
Nilisoma Kiingereza peke yake.
Peke yake.
Mm.
Hebu guess, jaribu tu kuguess.
Mi naona kama inaitwa karatasi ya choo.
Karatasi ya choo.
Eh.
Hapo kwa wahenga wakutuambia vitu zingine kwa sababu like tuseme Vitu kama ugali kwa Kizungu hatuwezi jua zinaitwa aje. Maybe ni White Mountain, hatuwezi jua. But sasa ikifika kwa
Umesema, ngoja. Umesema ugali inaitwa?
Maybe ni White Mountain. Yeah.
Sasa tissue.
Kipanguziri.
Uko sure?
Kipanguzio.
Tissue.
Tissue.
Ama kuna jina ingine?
Hiyo ndio sasa ukiekewa bunduki hapa uambiwe sema tissue paper kwa Kiswahili ama ukufe, utasema inaitwa karatasi.
Wacha waniue.
Eh.
Kipanguzio cha haja ndogo, cha haja kubwa.
Sawa.
Because unajua sasa tu okay, sasa unajua hiyo pengine lazima mpaka tuende tuulize Watanzania. Kwa sababu sisi ni Wakenya, si tumezoea tu English.
Tumezoea tissue, tissue.
Yeah. So kwa Kiswahili mi naweza sema ni kipanguzio. Yeah.
So mi nataka nikufunze leo, bro. Tissue paper inaitwa karatasi shashi.
Karatasi shashi.
Maybe unaweza construct sentence kutumia hiyo word karatasi shashi.
Karatasi shashi.
Aya, jaribu tuone.
Karatasi shashi. Tunatumia kwa choo. Mabibi zetu wanatumia wakiingia tu ile stori ingine ingine.
Nataka unisaidie na karatasi shashi.
Ufanyie nini?
Niende nayo nikajisaidie.
Wakati naenda kwa choo inanibidi nitumie karatasi shashi.
Asante.
Baada ya kumaliza haja yangu.
Asante.
Karibu.
Asante. So leo umejifunza
kuhusu tissue paper kwa Kiswahili ni karatasi shashi.
inaitwa Asante.
Nilienda msalani kwa kutumia karatasi shashi.
Amazing. Amazing. Leo umejifunza?
Yeah.
Asante sana. Wacha nikulinge credo yako. Tuone vile kutakuwa, si ndio?
Sawa.
Eh. Wacha kutumia nini?
Niache kutumia gazeti.
Asante sana. Nakulinga leo sasa pesa yako ya tissue. Sawa?
Eh.